Sawa, mimi naitwa Michael Apayo. Jana Jumanne tulipatana na simba ndio ikaniweka majeraha. Ikaniweka majeraha ndio nikaletwa hapa hospitali.
Ulijeruhiwa wapi na wapi?
Jeruhiwa mkono, nyuma mkono, mguu na hizi mikono zingine na nipiga piga kucha na mbafu na upande ya mgongo na upande ya mgongo. Kwanza ilikuja ikaa imefukuza mwanamke juu ndio alikuwa nyuma. Mwanamke akanipita mbele yangu. Sasa mimi ikanirukia ndio ikaniangusha chini. Ikaanza kunikanyangia chini kwanza. Sasa ile ikanikanyangia chini ikaanza kuniweka majeraha nini nini nini. Ndio nikaita mwanamke nikamwambia kuja unisaidie vile tunaweza kutokana na hii mnyama. Nilikuwa na panga, alafu panga ilikuwa kando. Ndio nikamwambia kuja unipatilishie panga. Sasa wakati amekuja akanipatilishia panga, ndio nikampiga panga, ndio akarukia mwanamke bibi yangu sasa. Akamuuma mguu yote mbili na alikuwa amekatalia kwa mguu kabisa. Kabisa. Walikuwa wamekuja jana hapa hospitali na tukaongea ongea nao tu ile tukaongea ongea nao. Sasa sijajua vizuri vile kumeenda kwa sababu mimi najua nilisalia hapa kwa hospitali na hakuna chochote nikajua. Walisema tu watajaribu kushughulika. Sasa sijajua wamefika wapi ama mwingi sana sana sana. Serikali ishughulikie kwa sababu hiyo mnyama imetuweka majeraha mbaya mbaya sana. Juu sasa kama saa hizi mimi vile imeniuma mkono hivi, sioni kama hii mkono inaweza rudi sawa. Hii mkono ndio watoto wangu walikuwa wanategemea, familia ya kwetu ilikuwa inategemea. Sasa sioni sasa, hii ni kama tu nimerudi kiwete sasa.
Tulikuwa tumeenda kuni huko msituni. Sasa nikatokelezea simba, kutokelezea ikarukia nini mzee, rukia mzee, mimi nikanini, sisi tulikuwa na panga. Sasa mimi nikakuja nikagonga yeye hapa na panga. Sasa akanirukia mimi, kunirukia mimi sasa mzee akaweza venye nini, akaweza namna ya kuamka. Sasa venye ameamka kata mguu hii mguu ya mbele na hapa macho. Sasa akaanza tukaanguka chini, kuanguka chini ndio sisi tumepata nafasi ya kutoroka.
Simba alikufa ama alitoroka?
Nibaki tu hapo.
Okay. Oh, alikufa?
Sijui kalikufa, si tuliacha hapo hivyo.
Mm.
Eh.
Jina naitwa Damaris Shamba. Huyu ni mtoto ya dada yangu. Ningependa serikali aingilie kati, ashughulikie hawa wakiwa hapa, kwa sababu wakiwa hapa hivi saa hii ni shida tupu. Mama ndio huyo, hata hawezi, hata tukienda pale kwa mahali kwa uli ya mama utaona vyenye ameumia. Wote ndio hawa sasa, nyumba moja yote ndio hawa hospitalini. Ningependa tu serikali aingilie kati, awasaidie hata kwa mapato tu ya kusaidia kwanza watoto.
Naitwa Helen Atkul, mi ni dadake mwathiriwa wa simba. So sisi kama familia tumeathirika na tunahisi kwamba hiyo jambo iliyotendeka sio nzuri, na kama ni watu wa KWS wanafaa kuchunga hao wanyama wakae porini wasitoke, na wakitoka they make sure when they have the information kwamba ziko nje, they should take care of that because people are moving. Lazima watu wakavunje kuni, lazima watu wafanye shughuli zao ziendelee, wachunge mifugo. Sio vizuri kabisa. Tunahisi kwamba imetupa saizi mzigo yenye hatukuwa tumetarajia. We are not financially stable, so hiyo ni kitu ambayo imetupata kwa ghafla. We call for compensation because this is not what we wanted from the word go. We are not even financially stable as we speak, so we having bills here and we need to raise a lot of money and then we don't have the money. So this is not this is from the KWS, so we're asking for them to chip in and give us the compensation as a family.